Bwana Yesu asifiwe. Basi nitaomba tutajifunza somo linalosema upendo wa Kristo unatutengenezea thamani kwa Mungu na kwa watu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wa Kristo unatutengenezea thamani kwa Mungu na kwa watu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nimependa tujifunze habari za upendo wa Kristo kwa sababu tunapokuwa tumeokoka watu wengine wanakuwa hawajui kwamba kuokoka tu ni mtaji tosha wa wewe kupata thamani sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mguse jirani yako, mwambie kuokoka kwako umethaminiwa na Bwana. Wokovu wako ni thamani mbele za Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa wakati mwingine usije ukaona au usije ukajidharau, kwa sababu tuna watu wengi ambao wanatuzunguka, tuna watu wengi ambao tunaishi nao, lakini neema ulioipata ya wokovu hawana. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajua kwamba wameikosa hiyo neema, unatakiwa ujipige kifua useme Mungu amenipendelea na amenipa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu hawa ambao hawajapata hiyo neema, kuna baadhi ya mambo wanayapitia ambayo wangekuwa wameokoka wala wasingeyapitia hayo. Sasa wewe huwezi ukayapitia hayo kwa sababu kwa msaada wa aliyekuokoa amekupa thamani ya hayo mambo kutokuyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sema mimi ni wa thamani mbele za Mungu na mimi ni wa thamani mbele za watu. Hata kama utapita maeneo utaona kama wanakudharau, hawajaijua thamani uliyoibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawajajua vile Mungu anavyokuheshimu na kukupendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ninatamani tujifunze sana kwa habari za upendo wa Mungu unaotutengeneza au unaotutengenezea thamani mbele zake Mungu na mbele za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba fungua na mimi kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 35. Anasema, ni nani atakayenitenga na upendo wa Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Paulo alikuwa anauliza hili swali akiona vile ambavyo Kristo upendo wake umetupa thamani kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Paulo hakuuliza tu, kwa sababu kabla Paulo alikuwa na mali, kabla Paulo alikuwa na vyeo, kabla Paulo alikuwa ni mtu maarufu, lakini pamoja na ule umaarufu wake hakuona thamani kubwa kama jinsi ambavyo Kristo alivyoingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Paulo akawa anauliza kwamba ni nani atakayenitenga na upendo wa Kristo? Maana yeye alionja akiwa duniani, alionja akiwa ndani ya Kristo, akayapima yale mambo kwamba hata ningekuwa na fedha, hata ningekuwa na mashamba makubwa, hata kama ningekuwa na vyeo vikubwa ambavyo watu wananisujudia, watu wananiamini, watu wananitetemekea, watu wananiogopa, lakini aliangalia akaona pasipokuwa na upendo wa Kristo ndani yake hakuna thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaona hamna thamani. Na ndio maana Paulo anasema kwa thamani niliyoipata baada ya Kristo kukaa ndani yangu, hakuna kitu kitakachonitenga na hii thamani niliyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Paulo, ukiangalia Paulo alikuwa na cheo, alipewa na mamlaka ya kuua. Alikuwa na uwezo wa kuua mtu yeyote ambaye anapita mbele yake anamtaja Kristo. Na alikuwa akiua hakuna mtu anamuuliza.
Hicho cheo sio cheo cha kawaida. Kwa namna nyingine Paulo alikuwa na utisho usiokuwa wa kawaida. Lakini pamoja na huo utisho, kuna baadhi ya vitu alikuwa anavikosa. Na baada ya kuona kuna baadhi ya vitu anavikosa, Kristo alipoingia ndani yake ndipo alipogundua kwamba yale yote aliyoyapata kabla ya Kristo ilikuwa ni ubatili mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Aliona ni ubatili mtupu. Na ndio maana alipokaa ndani ya Kristo na kubadilishiwa jina kutoka kuwa Sauli kuwa Paulo, kutoka kuwa Sauli kuja kuwa Paulo, anauliza anasema, ni nani atakayenitenga na upendo wa Kristo? Bwana Yesu asifiwe sana. Pale chini anauliza anasema, ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Cha kwanza anauliza anasema, je, ni dhiki? Anajaribu kutoa majibu kwamba miongoni mwa hivi vitanitenga na upendo wa Kristo. Anasema au ni shida, au ni adha, au ni njaa, au ni uchi, au ni hatari, au ni upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwishoni anakuja kukonkludi kwamba hakuna kitu kitakachomtenga na upendo wa nani? Wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa nini? Kwa sababu ameona ukiwa na Kristo ndani yako umethaminiwa, umepewa heshima, umepewa thamani sio ya kawaida. Unajua kwenye maisha tulio nayo, mtu asije akakudanganya. Waweza kuwa na fedha lakini usipokuwa na Kristo sio kitu. Waweza kuwa na utajiri lakini pasipo Kristo sio kitu. Waweza kuwa na mashamba makubwa hata watu wakajua kwamba miongoni mwa watu wenye mashamba makubwa ni fulani, lakini mashamba yasikusaidie. Na ndio maana Paulo anasema ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa nani? Wa Kristo. Ukishajua kwamba hakuna kitu kitakachokutenga na upendo wa Kristo, unatakiwa ujipige kifua useme mimi ni wa thamani kwenye maisha niliyo nayo, kwa sababu yule ambaye watu wanashindwa kumpata mimi nimempata. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapokuwa tunazungumzia upendo tunamaanisha kitu gani? Upendo tunasema ni hisia anayokuwa nayo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hisia anayokuwa nayo mtu juu ya mtu fulani kwa ajili ya kumsaidia. Hiyo ndio tunaita upendo. Tafsiri nyingine inasema ni hisia juu ya kumpa, kumsaidia, kujitolea, kuishi na mtu mwingine kutokana na msukumo ulioko ndani ambao haugeuzwi na muonekano wa nje wa huyo umpendaye. Nirudie. Tunasema upendo ni hisia juu ya kumpa, kumsaidia, kujitolea, kuishi na mtu mwingine kutokana na msukumo ulioko ndani ambao haugeuzwi na muonekano wa nje wa huyo mpendaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya upendo na tamaa. Sio kama unanielewa. Yaani kuna upendo, kuna nini? Kuna tamaa. Upendo haujaambatana na muonekano wa nje. Tamaa unaangalia vitu vinavyoonekana. Upendo hauangalii vitu vinavyoonekana. Tunapokuwa tunazungumzia upendo, ina maana ni msukumo anaokuwa nao mtu juu ya mtu fulani kumsaidia, bila kuangalia kiwango cha uchumi, bila kuangalia nguvu alizonazo, bila kuangalia muonekano wake, bila kuangalia anavaeje, bila kuangalia ana mali kiasi gani. Lakini yeye ule upendo ni msukumo ambao hauangalii hivyo vitu, unajitokeza tu automatically kwamba mimi huyu ninahitaji kumsaidia au huyu ninahitaji kuwa karibu naye. Sio kama unanielewa ninachokisema. Kwa ule upendo ni msukumo, lakini tamaa inategemea kitu anachoweza kukusaidia. Tamaa inataka wewe unufaike na huyo mtu. Upendo unataka wewe umnufaishe huyo mtu. Si kama unanielewa?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu anapokuwa anatupenda sisi, hakuangalia kunufaika kwake yeye kutokana na sisi. Aliangalia yeye kutunufaisha sisi. Na ndio maana kwa sababu ya yeye kutaka kutunufaisha sisi, hakuangalia ile adhabu ambayo yeye ataipitia kutokana na upendo anaotupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana alipiga gharama, akaona hata akifa hakuna shida, akaona hata akienda msalabani hakuna shida. Kwa nini? Kwa sababu kuna ule msukumo wa ndani ambao ameutoa kwa ajili ya ulimwengu. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo, kitabu cha Yohana sura ya 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kila amwaminie. Lakini pale nyuma anasema aliupenda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana alipata msukumo wa ndani baada ya kuona baada ya uumbaji hao watu wamekengeuka, wameenda tofauti na vile anavyotaka. Alivyoona wameenda tofauti na vile anavyotaka, akaona atafute namna nyingine, kwa sababu ya ule msukumo wa ndani juu ya ulimwengu. Hakutamani ulimwengu uendelee kupotea, na ndio maana baada ya hapo akamtoa Kristo, ambaye sasa alipokuja naye akavuviwa upendo ule ule wa kiungu kwa ajili ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa Yesu alipotupenda, tulipokubaliana na upendo wake, ndipo sasa ule upendo unageuka, unakuwa ni kitu halisi. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe mfano mmoja kuhusu upendo. Mwanamke kuna wakati mwingine anaweza asiwe ana nguvu ya kumpenda mwanaume. Tuko pamoja? Lakini mwanaume ana nguvu ya kumpenda nani? Mwanamke. Na ndio maana kibiblia inasema kwamba mwanaume atampenda mke, lakini mke atamtii. Haijasema mke atampenda. Kwa ukiona mke anasema ninakupenda, ameshindwa tu kutafsiri. Lakini mke anapaswa kufanya nini? Kutii. Mume anapaswa kufanya nini? Kupenda. Sio kama unanielewa. Kwa mume anapokuwa anampenda mke au anapokuwa anampenda mwanamke kwa ajili ya kutaka kuishi, kinachofanyika, ile hisia yake ya yule mwanaume kwa ajili ya yule mwanamke inatengeneza hisia nyingine kwa yule mwanamke, baadaye wanakubaliana, wanaishi pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakikubaliana, ile hisia sasa ya mwanaume iliyohamia kwa mwanamke ndiyo inayotengeneza popote wanapoenda waende pamoja, chochote wanachofanya wafanye pamoja, chochote wanachokubaliana wakubaliane pamoja. Sio kama unanielewa? Na ndio maana Mungu alivyotupenda sisi, baada ya yeye kutupenda sisi, tulivyokubali kupendwa na yeye, automatically ule upendo unafanya mimi na Mungu tuishi pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Sasa Mungu akiishi ndani yako, Mungu akiishi ndani yako, ndio ile thamani tunayoisema kwamba fahamu upendo wa Mungu kwa ajili ya thamani yako juu ya Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kama mfano nilivyokutolea huo mfano wa mwanaume na mwanamke, ndivyo ilivyo kwako wewe na Mungu. Thamani ya mke kwa mume haiwezi kafanana na thamani ya mwanamke mwingine kwa mume. Sio kama unanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, naomba nitolee mfano mmoja. Naomba baba mmoja apite mbele hapa. La Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Baba, mke yuko hapa? Asante. Naomba aje mama. Mama, naomba usogee mbele. Asante. Piga makofi kwa ajili yake. Haleluya. Ninatamani nieleweke kidogo. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusogeleane. Asante. Haya, naomba mwanamke mmoja na mwanaume mmoja ambao hawana mahusiano aje hapa mbele. Asante.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni baba yangu na huyu ni mama yangu. Tuko pamoja? Sawa eh? Huyu ni mama yangu lakini hawana mahusiano hapa. Huyu mama anahitaji kitenge. Sio kama unanielewa. Na huyu mama anahitaji kitenge. Na wote wanataka kuja kwa baba hapa kuomba. Na baba ana fedha ya thamani ya kitenge kimoja. Unafikiri ni nani ambaye atakuwa na sababu ya kupewa haraka? Hebu sema kwa sauti. Kwa nini? Kwa nini? Asante, karibu. Kwa sababu anaishi pamoja. Kwa mke wake atakuwa na, nimekuambia upendo unatengeneza thamani. Sio kama unanielewa unachokisema. Ina maana thamani ya mke wake ni kubwa kuliko thamani ya huyu mwanamke. Sio kama unanielewa. Sio kama unanielewa. Kwa upendo wa Kristo una tabia ya kutengeneza thamani kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba turudi. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekuambia upendo wa Kristo unatengeneza thamani kwa Mungu na kwa wanadamu. Kwa kinachofanyika pale, ina maana kwa kadri tunavyokuwa tumekubali kuwa ni wa Mungu, kwa kadri tunavyokuwa tumekubali kuokoka, tunakuwa karibu na Mungu, na kwa sababu tupo karibu na Mungu, thamani yetu mbele ya Mungu inakuwa ni kubwa kuliko mtu mwingine ambaye hajaokoka. Sio kama umenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Paulo anasema hivi, ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa nani? Wa Kristo. Kwa nini alikuwa anauliza? Baada ya kuona vile ambavyo yupo karibu na nani? Na Kristo. Wakati wote kila anapokula yuko na Kristo, anapotembea yuko na Kristo, anapofanya jambo yuko na Kristo, chochote anachokihitaji kwa Kristo anapewa. Na ndio maana anaangalia anasema, pamoja na utumishi nilio nao, sioni jambo ambalo laweza kunitenga na upendo wa nani? Wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata angekuwa ni mazingira hayajakaa sawa sawa, hata ingekuwa mimi pengine wakati mwingine watu wananiona sijakaa sawa sawa, lakini kwa sababu nimembeba Kristo, hakuna kitu kitanitenga na upendo wa nani? Wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Upendo wa Kristo ukikaa ndani yako, uwe na uhakika hata kama vitu vyako hujavipata kwa muda, lakini vinakuja kwa wakati uliopangwa. Uwe na uhakika hakuna mtu atazuia ile neema ambayo Bwana Mungu anaiachilia juu yako. Uwe na uhakika hakuna mahali itazuiliwa na mtu njiani. Kwa nini? Kwa sababu Kristo ndiye anayetoa hiyo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ukimruhusu Yesu akae ndani yako, tunaweza tukapita kwenye changamoto na maumivu ya kitambo, lakini hizo changamoto hazituzuii kufika kwenye hatima tulionayo. Kwa nini? Kwa sababu Kristo ndiye atupae. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu tumepewa thamani kuliko mtu mwingine. Tumepewa nini? Thamani kuliko mtu mwingine. Na ndio maana hata unapotembea, hata ukiona kuna watu hawako sawa sawa na wewe, hata kama kuna watu wametengenezwa na adui kukufedhesha njiani, hata kama wako watu ambao wametengenezwa na shetani kukufanya wewe usiende mbele, usihangaike nao. Angalia thamani yako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hata kama uko kanisani unaimba wakasema kwamba wewe Bwana sauti yako ni mbaya, usihangaike nao. Usihangaike, hangaika na thamani ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine wamepita kwenye maeneo wanakuwa ni watu wa machozi wakati mwingi, wanakuwa hata furaha imeondoka ndani ya maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu ya watu wanaowazunguka. Lakini wanasahau kwamba maisha tulio nayo, kwa sababu tu tumembeba Kristo, thamani yetu ni kubwa kuliko wanaotusema vibaya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Thamani yako ni kubwa. Thamani yako ni kubwa. Hata kama hujala siku moja, lakini kumbuka thamani yako ni nini? Hata kama umevaa nguo ambayo hujaipenda, lakini kumbuka thamani yako ni nini? Sikiliza nikwambie, thamani yako ilivyo kubwa haifanani na vitu vya nje, haifanani na muonekano wa nje, haifanani na vile watu wanavyoweza kasema. Thamani yako ni kubwa mno kupita unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa sababu Mungu anatupenda, kwa sababu Mungu anatupenda, no way out. Hata kama wengine watasema wewe unatembea vibaya, sema bado Mungu ananipenda na ndio maana ameniokoa. Tuko pamoja. Hata kama watasema huyu bwana ametoka kwenye familia ambayo haina uchumi mzuri, usihangaike juu ya maneno yao, sema bado Mungu anafanya nini? Ananipenda. Na kwa sababu anakupenda amekupa thamani. Kwa nini wengine hawajachaguliwa? Umechaguliwa wewe kwa sababu ndiye uliyependwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume anapoenda kuchagua mke, hata kungekuwa na wanawake wa kutosha, lakini anachagua mke mmoja, si ndivyo? Kwa kama amechaguliwa huyo ndiye aliyependwa. Hao wengine hata wakijipitisha, hata kama watakuletea maneno kwamba huyu mume wako kamekwenda kamerudi, usihangaike nao. Kumbuka thamani ya kuingia ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo Mungu ambavyo ametupendelea kwenye maisha tulio nayo. Tumependelewa kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Ni kwa nini Mungu anatupenda kwenye maisha tulio nayo? Ni kwa nini Mungu anatupenda? Ukijua kwa nini Mungu amekupenda na kukuokoa, itakusaidia kujua thamani yako ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakusaidia kujua thamani yako ilivyo. Pointi ya kwanza, Mungu anatupenda ni kwa sababu sisi tumeumbwa kuwa wawakilishi wa Mungu duniani. Tumebeba uwakilishi wa kiungu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatupenda kwa sababu tumebeba uwakilishi wa Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma na mimi kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 anasema hivi: Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi ni wawakilishi wa Mungu. Ina maana wewe ulivyo unapojitazama, sawa, ukiona jicho, ukiona pua, sikio, tumemwakilisha nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anatupenda kwa sababu tumekuwa wawakilishi wa Mungu duniani. Sio kama unanielewa vizuri. Yaani wewe uwepo wako umemwakilisha nani? Mungu. Sasa kama umemwakilisha Mungu, hutakiwi kujidisvalue au hutakiwi kujiweka chini. Hutakiwi kujidharau. Unatakiwa kuona vile Mungu anavyokupenda. Anakupenda kwa sababu umebeba uwakilishi wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umebeba uwakilishi wa nani? Wa Mungu. Na ndio maana ninatamani kuanzia leo, hata kama ulikuwa unapita kwenye mazingira ya kuona kwamba wewe hufai, unatakiwa uanze kujiona unafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata kama kuna wakati ulikuwa ukipita kwenye changamoto unasema mimi bora nife. Mungu hawezi akakuua wakati umebeba uwakilishi wake. Hawezi akakuua wakati bado hujamaliza kazi aliyokuletea duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema mimi ni mwakilishi wa Mungu.
Ninamwakilisha Mungu, yeye akiwa mbinguni, mimi nikiwa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Sasa kwa nini upate shida? Kwa nini ujisikie vibaya? Kwa nini ujisikie vibaya? Hivi kwa mfano mgeni rasmi anavyokuwa anatakiwa awepo sehemu, si ndivyo? Alafu akatokea akaja kukuambia, ndugu yangu, mimi kule ninakotakiwa kwenda kuwa mgeni rasmi sitaenda, ninaomba ukaniwakilishe. Huyo mgeni rasmi tuchukulie kwamba ni rais, amekuja tu hapa akakuchomoa tap, naomba kaniwakilishe sehemu. Kitendo cha wewe kwenda kumwakilisha rais, utajisikiaje? Yaani hata kama hauna nauli ya kwenda huko utasema hata nitatembea kwa miguu, lakini ili mradi nikamwakilisha nani? Sasa kwa nini usijielewe kwamba wewe ni wa thamani sana? Kwa sababu wewe unamwakilisha Mungu, ni zaidi ya rais, ni zaidi ya mbunge, ni zaidi ya mtu mwingine yeyote aliyeko duniani. Uwakilishi wako ni wa thamani kuliko watu wenye vyeo vya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani uwepo wako tu umemwakilisha nani? Mungu. Na ndio maana mapepo hayawezi akakusumbua kwa sababu umemwakilisha yeye ambaye ndiye aliyeyaumba akayatupa duniani. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sema mimi ni wa thamani kwa sababu ninamwakilisha Mungu aliyenipenda na mwenye thamani kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Sema kuanzia leo sitalia nikiudhiwa, nikitukanwa, nikighadhabishwa, kwa sababu mimi ni mkubwa, ni wa thamani kuliko wanaonitukana. Pigia Bwana Yesu makofi. Usilie, yani hata kama watu wanakuona wa kawaida, usilie kwa sababu wewe ni wa thamani, umeziwakilisha mbingu duniani. Yaani ufalme wa Mungu mbinguni unasema yuko Daudi Ntokela ananiwakilisha. Yuko Asha Ntokela ananiwakilisha. Yuko Esther Ntokela ananiwakilisha. Yuko Emmanuel Ntokela ananiwakilisha. Umebeba uwakilishi wa nani? Wa Mungu. Sasa kama wewe umebeba uwakilishi wa Mungu, thamani yako ni ya kitoto? Thamani yako ni kubwa. Na umri ulionao unamwakilisha Mungu. Uwe na miaka michache unamwakilisha Mungu. Uwe na miaka ya kati unamwakilisha Mungu. Uwe ni mzee unamwakilisha Mungu. Uwe ni mwanaume unamwakilisha Mungu. Uwe ni mwanamke unamwakilisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe sio mtu wa kawaida. Wewe umebeba thamani kubwa pasipo wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Pointi ya pili. Pointi ya pili. Kwa nini Mungu anatupenda? Pointi ya pili ni kwamba sisi ni mwendelezo wa ufalme wake Mungu tukiwa duniani. Yaani Mungu ametuacha sisi duniani tusiende mbinguni, ni mwendelezo wa project za Mungu. Umeelewa eh? Yaani Mungu ni mwekezaji. Sasa Mungu akiwa mwekezaji ameamua kuwekeza wapi? Duniani. Yaani amewekeza mbinguni, amewekeza na wapi? Kwa sisi huku tukiwa hapa duniani tupo kwa ajili ya nini? Ya kufanya mwendelezo wa ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Sio kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe ni mtendakazi ndani ya ufalme wa nani? Sasa wewe ukiwa mtendakazi, yeye kwa mfano, wewe ni mtendakazi kule kwa rais. Kwa mfano, ni mfano tu. Kwenye nyumba ya rais wewe ndo mtendakazi, au kwenye nyumba ya mfalme wewe ni mtendakazi. Ukitoka nje ile nyumba, walioko nje ile nyumba wanasemeje? Wanakuheshimu kwa sababu wanajua chochote waweza kukifanya.
Sio kama unanielewa vizuri? Yaani mjakazi hata yule anayefagia kwa rais anaonana na rais kirahisi kuliko mtu ambaye yuko nje, hata akiwa mbunge, hata akiwa waziri. Sio kama unanielewa? Sio kama unanielewa? Kwa wewe Mungu amekuchagua kuwa ni mwendelezo wa ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Soma na mimi tena kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 1:26 mpaka 31. Mwanzo 1:26 mpaka 31, nitasoma kuanzia 27. Anasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe kiendacho chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitambaacho juu ya nchi na chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, nitazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa Mungu alivyotengeneza ufalme duniani, alipoumba ulimwengu, akaona huu ulimwengu mtu ambaye anaweza akasimamia wanyama wa nchi kavu, samaki wa baharini, ndege wa angani, hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Akaona sasa atafute mtu, na ndio maana mtu hakusema, hakumuumba kwa matamko. Sio kama unanielewa sawa sawa. Vingine vilitokea kwa matamko, lakini mtu hakutokea kwa nini? Kwa matamko. Mtu aliumbwa. Kwa nini aliumbwa? Kwa sababu alikuwa Mungu anataka mtoe mtu kutoka kwenye nini? Kwenye sehemu ya mwendelezo au kutoka sehemu ya ufalme wake, ili awe ni mwendelezo wa kitu ambacho amewekeza duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sisi tuko duniani ni kwa sababu tumekuwa ni mwendelezo wa ufalme wa nani? Tuko duniani kwa sababu tumekuwa ni mwendelezo wa ufalme wa nani? Ina maana tunatenda kazi pamoja na nani? Tunatenda kazi pamoja na nani? Tunatenda kazi pamoja na nani? Sasa kwa nini ushindwe kuona thamani yako? Kwa nini ushindwe kuona thamani yako? Wewe hujaona kwenu hata kama wanakudharau, lakini mapepo yakilipuka huko wanakuja kukuita. Hivi hujawahi kujiuliza? Yaani wakipata shida ya kiroho wanakuja wale watu ndo wanaweza akaombea. Kwa nini wengine wasiombee? Ina maana wewe umekuwa mwendelezo wa ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa thamani yako ni ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hata ukisemwa tofauti unatakiwa ujue kwamba mimi ni mwendelezo wa nani? Wa Mungu. Cha kwanza nimekwambia nini? Pointi ya kwanza nimekwambia nini? Mshasahau? Mshasahau? Nashukuru. Nimesema ya kwanza, sisi ni wawakilishi wa Mungu wapi? Duniani. Ya pili nimekuambia tuliwekwa ili kuwa mwendelezo wa ufalme wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Pointi ya tatu. Pointi ya tatu, sisi ni watoto wa nani? Wa Mungu. Kwa ukishajua hivyo, unatakiwa ujue wewe ni wa thamani sana. Wewe ni wa thamani kuliko unavyofikiri. Haleluya, haleluya. Anasema sisi tu watoto wa nani? Wa Mungu.
Sisi ni watoto wa Mungu. Fungua na mimi kitabu cha Yohana. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Yesu nasoma anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema ndio wale waliaminio jina lake. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Wote waliompokea. Ni wepi hao waliompokea? Ni wepi waliompokea? Ni wepi waliompokea? Ina maana tulivyomkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tuligeuzwa kuwa watoto wa nani? Na ndio maana anasema ni wale walitajao au walitao jina la nani? La Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kwenye thamani ya kutaka vitu, mtoto wako na mtoto wa jirani, yupi ambaye anakuwa na thamani kubwa ya kutaka vitu na akapewa? Kwa nini? Thamani yake ni kubwa kuliko mtoto wa nani? Wa jirani. Sio kama unanielewa? Yaani thamani ya mtoto wako ni kubwa kwako kuliko ya mtoto wa jirani. Kwa kama sisi tuliompokea tulifanyika watoto wa Mungu, ina maana tayari tuna thamani ya kuhitaji chochote mbele ya Mungu tukapewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Fungua Warumi sura ya 8 mstari wa 16. Anasema hivi, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Kwa mtu akikudharau mwambie acha habari zako bwana, mimi ni mtoto wa kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hutaki kupata shida. Ukiwa ni mtoto wa mfalme, una tabia za kifalme falme. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wangapi waliokuwa wakipita kwenye changamoto wanalia sana? Wangapi? Mnalia sana. Watoto wa mfalme walii. Watoto wa mfalme wafanye nini? Ila wanafanya nini? Wanaenda kwa mfalme, sio? Wanamwambia mfalme, nina changamoto 1, 2, 3. Tuko pamoja? Hata kama utalia, basi lia kidogo. Baada huo muda, jifute machozi, nenda kwa mfalme. Tuko pamoja ndugu zangu. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Mfalme Yesu yupo kwa ajili yetu. Mfalme Yesu yupo kwa ajili ya maisha yetu. Mfalme Yesu yupo kwa ajili ya changamoto tulizo nazo. Mfalme Yesu yupo kwa ajili ya tabu na shida tulizo nazo. Na ndio maana Paulo anasema ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Kristo? Ni shida, ni adha, ni uchi, ni hatari, ni upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ina maana Paulo aliona vyote, alivipitia vyote, na ndio maana alitupwa magerezani, akatolewa, akapelekwa sehemu mbalimbali za shida na tabu, akatolewa. Na ndio maana kila anapokuja kuangalia anaona kwamba kumbe hakuna kitu ambacho kinaweza kikanitenga na upendo wa nani? Wa Kristo. Upendo wa Kristo una thamani. Upendo wa Kristo unatufanya sisi tuitwe watoto wa Mungu. Upendo wa Kristo unatufanya tuombe chochote tupewe. Na ndio maana Biblia katika Yohana anasema ombeni lolote nanyi mtafanya nini? Mtatendewa. Sasa kwa nini tunalia? Tunalia kwa sababu kuna baadhi ya vitu tunakuwa hatujui mbele za Mungu. Thamani yetu hatuijui jinsi Mungu anavyotuona. Unajua wewe unavyojiona ni tofauti kabisa na vile Mungu anavyokuchukulia. Yeye Mungu amekuchukua kama mwakilishi, yeye Mungu amekuchukua kama mtoto, yeye Mungu amekuchukua kama ni mwendelezo wa ufalme wake wa mbinguni ukiwa duniani. Kwa anajua kabisa ili niende sehemu fulani, nitamtumia fulani, niingie ndani yake nikatoa ujumbe mahali fulani, nitamtumia fulani ili nifike mahali fulani, maana Mungu ni roho na hajabeba mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kama wewe ni mtu wa kulia lia muda wote unalia, kuna muda unatakiwa ulie kidogo, unajifuta machozi, unaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Watoto wa Mungu mpo hapa? Watoto wa Mungu mpo hapa au hampo? Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wawakilishi mpo hapa? Wawakilishi wa Mungu tuko hapa. Kwa hatuna sababu ya kupambana na changamoto zikawa kama ni sehemu ya kutuumiza, si ndivyo? Kwa sababu tunamwakilisha nani? Mungu. Kwa kama tunamwakilisha Mungu, hatuhitaji kupambana na changamoto kiakili akili. Kuna wakati ukipambana na changamoto zako kwa akili ya kawaida imeshindikana, unatakiwa muendee mfalme. Mwambie, mimi kama mwakilishi wako nimekuja, nimekutana na changamoto, ninahitaji utatue changamoto ili niendelee kukuwakilisha. Sio kama unanielewa? Ukikutana na changamoto nyingine unaenda kama mtoto, unamwambia wewe Mungu ni baba yangu na sina baba mwingine, na kama sina baba mwingine wewe ndo akutatua shida niliyo nayo. Ukienda kwake kama mtoto, hakuna namna, lazima afanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda kwake kama mfalme, na maana wewe ni mtumwa kwake. Ili mambo yake yaende kama mfalme, ni lazima mtumwa ufanye kazi sawa sawa na anavyotaka. Sio kama unanielewa vizuri. Sasa kwa nini ulia wakati una sifa ya kuwa kama mtumwa wa kifalme? Una sifa ya kuwa kama mtoto wa Mungu. Una sifa ya kuwa kama mwakilishi uliyebeba mfano wa Mungu. Kwa nini upate shida? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna wakati mwingine tulikuwa tunapata hizo changamoto kwa sababu tulikuwa hatujui. Sema kuanzia leo nimejua thamani yangu, sitapata shida. Thamani yangu ni kubwa kuliko matatizo nilionayo. Thamani yangu ni kubwa kuliko madeni nilionayo. Thamani yangu ni kubwa kuliko ninavyoona mauti mbele yangu. Thamani yangu ni kubwa kuliko matusi wanaonitusi. Thamani yangu ni kubwa kuliko majirani wanaonisumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Thamani yako ni kubwa sana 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 sana. Mungu anavyokuona sio kama unavyojiona. Wangapi walikuwa wanajidharau siku zote, wanajidharau, wanaona hii mimi. Wangapi walikuwa wanajidharau? Bibi, ulikuwa unajidharau? Sema kuanzia leo mimi ni wa thamani. Usijidharau kabisa. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Na thamani ya Mungu kwako ni kubwa. Angekuonyesha jinsi anavyokuona ungeshangaa. Na ukitaka uone Mungu kwake ni wa thamani, ndio maana anakuagizia malaika. Wewe kwako malaika ni watumishi wa kwako, sio wa kuwatetemekea. Na ndio maana kuna wakati unapotaka kusafiri unatakiwa umwambie Mungu, ninakushukuru, tazama ninataka kusafiri, ninaagiza malaika watokao mbinguni waje kwa ajili ya kunilinda. Umeelewa? Kwa nini wanakuja? Kwa sababu wewe ni mtoto wa kifalme. Unawaagiza wanakuja kukulinda kwa sababu ya thamani ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Watoto wa Mungu tupo. Watoto wa kifalme tupo. Tuliobarikiwa tupo. Tunaopendwa sana tupo. Kwa sababu huwezi ukawa mtoto wa kifalme afu usipendwe. Watoto wanapendwaga tu wale. Yaani hata mwingine anapenda kinafiki tu.
Kwa nini? Kwa sababu anajua mtoto wa nani? Wa mfalme atapata chochote. Kwa na wewe kuna watu watakupenda hivyo hivyo kwa sababu ni mtoto wa nani? Wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako.